Korosho yako ilikuwa ina gredi 2, gredi 3 au ilikuwa undergrade. Akipima itaonekana kiwango cha unyevu, uzito na gredi pale pale ataipata kwenye simu yake. Atakuwa anasubiri mnada, na mnada ukiisha atapokea taarifa za mauzo yake kwenye simu kabla hata ya kwenda benki kupokea pesa yake. Hii yote Mheshimiwa Rais ni hatua unazozichukua ili kuwafanya wakulima waache kuamuliwa hatima yao na viongozi wao wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Rais, ameongea mbunge wa Newala Vijijini kuhusu tatizo la mwaka 2017 2018. Mheshimiwa Rais, hapa kuna chama cha msingi kinaitwa Hatua Moja. Viongozi walikula fedha shilingi milioni 243. Mara ya kwanza uchunguzi ulivyofanyika, kesi ikapelekwa mahakamani, ikaonekana ina makosa ya kitaalamu, ikafutwa kesi ile. Mheshimiwa Rais, sasa hivi TAKUKURU wilaya ya Newala wanafanyia kazi, na mimi nipitie hapa kumwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho awasiliane na katibu mkuu, ile timu maalum ya Wizara ya Kilimo ambayo ina watu kutoka ofisi ya Rais, ina watu kutoka TAKUKURU makao makuu, ina watu kutoka ofisi ya CAG. Wiki ijayo waje hapa kufanya ukaguzi wa kina ili kuisaidia TAKUKURU wilaya, na shughuli hii haitofanywa na COASCO, itafanywa na timu hiyo ikishirikiana na viongozi wa wilaya, ili wale walioiba fedha wana masuala mawili: warudishe hizo fedha kabla ya kupelekwa mahakamani, wakulima wapate fedha yao, ama wapelekwe mahakamani, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao, kwa sababu huu utaratibu ulikuwepo na watu wanaendelea sasa hivi kuchukuliwa hatua. Niwaonye viongozi wa vyama vya ushirika, ogopeni fedha za wakulima. Mlifanya michezo hii mwaka 2017, wengi wenu mko mahakamani bado na sheria zinaendelea kufatwa, lakini hatutaruhusu utaratibu huu uendelee. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Newala, tumekubaliana na mkuu wa wilaya, kwa kuwa orodha ipo na jambo hili linashughulikiwa na TAKUKURU, tutahakikisha wote waliohusika, viongozi wa Hatua Moja, wanafikishwa katika vyombo vya sheria ili waweze kufikishwa mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo lipo katika wilaya ya Newala, umetoa fedha kwa ajili ya umwagiliaji. Tumetenga fedha, tumeshatangaza kandarasi za wakandarasi kwa ajili ya upembuzi yakinifu kwenye mto downstream ya mto Ruvuma, shilingi bilioni 2.2. Kampuni mbili zinafanya kazi hiyo. Lakini katika wilaya ya Newala tunayo skimu ya Chikakule ambayo ina hekta 190. Skimu hii inatangazwa mwaka huu. Lakini tunayo skimu ya Mpili na skimu ya Lipelenyegi na yenyewe itatangazwa mwaka huu. Skimu zote zilizoko katika ukanda wa mto wa Ruvuma zote zitaingia katika mwaka wa fedha wa 23/24 na mwaka wa fedha wa 24/25.